Milazo Exclusive na Mzee wa Mikito.
Asante sana. Kwenye njia ya simu tuko na Kennedy Mari. Bana, leo tunataka tuzungumze kuhusiana na hii issue ambayo inazungumzwa sana, ni kuhusiana na ngoma ya Alikiba na Mcuni Jealous ambayo imeshatazama na watu milioni 4 mtandao wa YouTube kwa siku 5, wakati ikiwa inakaa namba 2 kwenye trending na ngoma ya Diamond Platnumz iyo ikiwa kwenye nafasi ya kwanza kwenye trending ikiwa na watazamaji milioni 3.6 kwa muda wa siku 6. Swali linabaki, kwa nini Diamond anabaki juu wakati watazamaji ni wachache na Alikiba kwa kwenye nafasi ya pili wakati ikiwa anatazamwa na watu wengi sana?
Ni milioni 3 kwa milioni 4, milioni 4.3 kwa milioni 3 na kama kitu, si ndio? Kwa hizi siku kadhaa. Yeah, sahi. Trending kwenye YouTube ina maana mbalimbali, lakini kimsingi kabisa ni kwamba mtambo wa YouTube unaangalia video fulani kwa sababu fulani ndio inayoifanya utrend. Kwa hiyo sio hatua ambazo zinafanywa na mtu amekaa anafanya, bali ni ule mtambo wa YouTube unaamua. Sasa lengo la kuonyesha video trending ni kwamba video hiyo inapaswa kuwa inaangaliwa kwa haraka na kwa watu wengi walioko sehemu mbalimbali, kwa mfano za eneo fulani. Sasa kwa mfano Mtanzania ameweka video kwenye YouTube, labda ni msanii kama Diamond ameweka video, lakini ile video inaangaliwa na watu wengi walioko Tanzania, walioko Kenya, walioko Malawi, walioko Congo, walioko labda Yemen, walioko Dubai na kadhalika, watu wengi kwa wakati mmoja. Ina maana ule mtambo wa YouTube unatambua kwamba video hiyo inavutia watu wengi zaidi kutoka katika maeneo mengi zaidi. Kwa hiyo kwa mfano kama mmoja anaangaliwa na watu kutoka sehemu mbalimbali wengi kwa wakati mmoja, na mwingine anaangaliwa na watu wengi kutoka eneo moja peke yake, ile ambaye anaangaliwa na watu wengi wengi kutoka kwenye eneo moja, hawezi akamfikia yule ambaye anaangaliwa na watu wengi wengi kutoka kwenye maeneo tofauti tofauti, kwa sababu inaonesha yale maudhui yaliyoweka kwenye YouTube yanawavutia watu wengi kutoka sehemu mbalimbali zaidi ya ile eneo aliloko. Kwa ule mtambo wa YouTube unaiweka juu zaidi ya ile nyingine. Lakini kwa ujumla wa haraka haraka tu ni tuseme kwamba ili video iweze kutrend lazima iwavutie watu wengi kutoka maeneo mbalimbali au watu wa aina tofauti tofauti ambao sio lazima wawepo kwenye eneo la yule aliyeweka yale maudhui, kwa mfano msanii. Lakini vile vile lazima ifuate vitu fulani fulani ambavyo vina trend kwenye jukwaa la YouTube duniani kote, labda kama ni muziki mzuri, labda kama ni ya mapiano wakati huo ina trend, unaona. Kwa ule mtambo wote unaangalia vitu ambavyo vinaendana na hiyo ambavyo vinafanya vizuri zaidi. Lakini kitu kingine ambacho YouTube wanaangalia ni kwa kasi gani, yani speed ya ile ya wanaita temperature, yani ni speed ambayo inatumika katika kuwapata wale views au kupata viewers katika ile video. Kwa hiyo wanaangalia jinsi gani video ambayo imeweza kupata views wa haraka. Lakini inaangalia how viewers wanatoka wapi. Je, wanatoka ndani ya YouTube kwenyewe? Yani mtu alikuwa tu anatembelea YouTube akakutana na hiyo video, au wanatoka nje ya YouTube, labda wameclick kutoka kwenye link fulani. Sasa kama wameclick kutoka kwenye link fulani au kwenye jukwaa jingine nje ya YouTube, YouTube wanaangalia hiyo pia kwamba ile ilikuwa imetengenezwa kwa maana ya kwamba labda mtu amefanya sponsored ad na kadhalika. Hiyo pia inaweza ikaamua wa suppress trend au wairuhusu. Kwa kuna vitu vingine vingi ambavyo wanaangalia kwa pamoja ili kuweza kuamua. Kwa kwenye kesi ya Diamond na Alikiba, inawezekana Diamond amepewa namba 1 kwa sababu video yake bado inatazamwa na watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za duniani kuliko ya Alikiba, lakini hiyo haizuii video ya Alikiba kupanda ikiwa na yenyewe itaanza kuvutia watu kutoka sehemu mbalimbali pia, kutoka nje ya Tanzania na kadhalika. Yaani kwamba itaanza kuonekana kwamba imeingia kwenye trend Uganda, imeingia Kenya, imeingia UAE, labda imeingia Dubai na nchi nyingine. Kwa hiyo pia inaweza ikapanda, lakini kwa sasa inawezekana bado mtambo umeona video ya Diamond inafanya vizuri katika maeneo mengi nje ya Tanzania pia.
Lakini kuna swali linaweza kujitokeza kuwa Alikiba ngoma yake amefanya na msanii kutoka nje ya Tanzania, tena taifa kubwa ambalo lina umati mkubwa kama Nigeria, kwa nini haifanyi vizuri tofauti na Diamond ambaye amefanya na wasanii pia ambao wanatoka Afrika Kusini tu?
Ni swali zuri sana na Kwa bahati mbaya inabidi tuseme ukweli tu kwamba hata tunapowashirikisha wasanii wa Nigeria mara nyingi sana nyimbo zetu hazifanyi vizuri kwao. Yaani imekuwa ni hivyo kihistoria. Zinakuwa kubwa maeneo mengine ya Afrika kwa maana ya nje ya Nigeria, lakini Nigeria zinakuwa ni nyimbo ambazo sio kubwa. Yaani wa Nigeria ukifanya nao video wanachokusaidia ni kwa sababu wao wana audience kubwa nje ya Nigeria na Afrika kote, wanakupa audience kubwa nje ya Nigeria, lakini haigarantii kwamba una uwezo wa kufanya vizuri kule kwenye taifa lao. Kwa Alikiba kinachowezekana pia ni kwamba ni effort kiasi gani ambayo msanii aliyemshirikisha amesaidia kwenye kuipush ile ule muziki kule Nigeria na kwenye majukwaa yake mengine, na sio kwa upendeleo wa Diamond, lakini ukiangalia wa Nigeria wakimshirikisha Diamond nyimbo zao huwa zinafanya vizuri sana. Kwa mfano Mr Flavour na kadhalika, kwa sababu Diamond tabia yake kidogo ni ya tofauti. Yeye anaendelea kupromote ile nyimbo aggressively kwa kipindi kirefu hadi inafikia audience yake. Kwa hiyo kinachowezekana hapa ni kwamba yule msanii wa pili ambaye yuko Nigeria hajapush vya kutosha, huo ni uwezekano, hajasukuma wimbo huu vya kutosha kwenda kwenye audience ya Nigeria na audience yake nyingine. So huo ni mtizamo wa haraka, lakini again hii haizuii wimbo huu kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu kuna nyimbo zinatoka zinachukua muda mpaka kuweza kukubalika na kupenya kwa mashabiki wengi zaidi.
Kwa maana hiyo tunakuwa na tafsiri kama mfano ule ambao Elo ya Diana Nyange na Davido ambaye ni mkubwa sana Afrika na sehemu zingine duniani ambaye haikufanya vizuri kama vile watu ambavyo waliona kama inaweza kufanya vizuri zaidi kwa sababu ndani yake kuna Davido.
Huo ni mfano hai kabisa wa namna. Na Davido ni mkubwa sana. Davido ana audience zenye mamilioni ya watu wafuasi kuanzia kwenye YouTube, Instagram, Twitter na kadhalika, lakini tunaona kwamba wimbo haukuwa mkubwa sana. Kwa hiyo hiyo haigarantii kumshirikisha Mnigeria haiwezi kugarantii wimbo wako utafanya vizuri. Ni mfano tu, tutoe mfano wa mapiano ile ya Jerusalema, ilichukua miezi 6 kuanza kusikika duniani. Ilichukua muda mrefu sana kuja kugundulika na ikaanza kuingia kwenye trend TikTok, ikaanza kukubalika na kila kona ya dunia. Kwa hiyo sio wakati wote unapomshirikisha mkubwa itafanya vizuri, na sio wakati wote utakapotoa wimbo utafanya vizuri hapo kwa hapo. Kuna wakati utachukua muda ku pick up, kuna wakati utachukua muda kuweza kukubalika na kadhalika. Kwa hiyo ni hali kama hiyo.
Yes, msikilizaji wa Milazo, huyo ni Kennedy Mmari, mmoja wa wachambuzi wa masuala ya mitandao ya kijamii, tukiwa tunaangazia swala zima ambalo saizi limeshika kasi ni kufuatia ngoma ambayo ya Diamond pamoja na ngoma ya Alikiba. Hizi ngoma mbili zinachuana kwenye upande wa trending na zimekuwa na maswali makubwa sana kwa sababu ni kwa namna gani Diamond Platnumz na ngoma yake ya Iona, vocalist Mapara Jazz Ntosh Gaz pamoja na Alikiba Macuni ambayo inafahamika kwa jina la Jilas zikiwa zinafukuzana kwa karibu kwenye mitandao ya kijamii, wakati Alikiba ngoma yake imeshatazamwa mara milioni 4.3 hivi, wakati Diamond Platnumz akiwa anakaa kwenye namba 1 akiwa na siku 6, Alikiba akiwa na siku 5, lakini Diamond akiwa bado ametazamwa na watu milioni 3.6 hivi. Kwa maana yake ni kwamba bado kuna wasiwasi kwamba huenda Alikiba atapindua meza kwa sababu anakuja kwa kasi sana, lakini swali linabaki pale pale ambapo Kennedy Mmari alikuwa anatusanua hapa kuhusiana na namna gani ambavyo YouTube wanaweza kufanya kazi na kuwezesha ngoma ikakaa trending na sifa na vitu ambavyo vinafanya ngoma ikae trending. Tumemaliza. Mimi naitwa Mzee wa Mikito, MZK Info. Ciao.
Mzee wa Mikito Nunu.